Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona leo mpaka Nandy amekuja kwa Tanasha.
Siku nyingi simuoni, siku nyingi sana Tanasha, Nandy simuoni na Tanasha ushikaji wao hivi vitu kama vile sijui, kwa sababu kila mtu ni msanii, ana mambo yake, ana mambo mengi, kwa hiyo lazima sio kila muda unakuwa unaonekana kwenye page ya mtu na comment unafanya fanya, hata kama na ushikaji ule ubize sometime, basi ndio uhusike.
Siku nyingi sana.
Mimi niko busy na harakati zangu na mitikasi zangu, kwa hiyo ndio maana sometime unioni kwenye page yako nakuja comment. Yuko busy kikweli, harakati nyingi sana.
Wimbo wao ndio ushafutika kabisa, material ishapotea.
Hamna, huenda upo tu, upo store, huwezi jua, huwezi jua sababu ni swala la muda.
Eh?
Toka mwaka jana tuahidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wasanii wanakuwa na nyimbo nyingi sana. Unaweza kumwambia Diamond akamwambia mimi na nyimbo 600, lakini zipo ndani, nisharekodi. Unaweza kumfuata msanii mimi na nyimbo 800 zipo ndani. Harmonize kuna kipindi fulani alikuwa akisema mimi na nyimbo kama 150 zimo ndani nisharekodi. Kwa hiyo unakuta wana nyimbo nyingi, sema tu kuzitoa ni timing.
Harmonize alisema nyimbo 150.
150. Diamond alisema karibia 400, si nyimbo ngapi? Sema ye nyimbo yeye na nyimbo zake ambazo karekodi na siku hizi bado
Estukiza alisema kuna nyimbo kama 400. Ile Estukiza alitupiga na kitu kizito kichwani.
ni kweli hata kipindi kile wamenanili studio yake siku hizi imeweza imebomolewa, aliweza kusema ile swala kwamba kuna material yamepotea ya wasanii mpaka na nyimbo za Diamond zilikuwepo zingine zimepotea kipindi amevamiwa.
Nyimbo 400.
Kwa hiyo ni kweli, kwa sababu mtu anashinda studio, kwa sababu Diamond hapo kwa yuko busy, sio kama busy labda amelala, anakuwa yuko busy, yuko studio anarekodi manyimbo. Kwa unakuta akiimba nyimbo kwa siku labda anaweza karekodi hata nyimbo tatu, sasa mara mwezi kama ni kwa siku unapiga hata tatu au mbili, kwa mwezi unakuwa na nyimbo 60.
We jamaa, nani huyu Tanasha na Nandy? Mbona Tanasha hajamjibu sasa Nandy?
Sijui mwenyewe nimeona hiyo, nimeona amekuja kumuita na kamuita na akamtag kabisa, lakini Tanasha kavunga. Labda Kanandi akajampa hela yake ile alopiga show Tanasha Arusha. Mambo ni mazito sana.
Kwamba Nandy
Labda Nandy hajampa hela. Kwa sababu niliona Baba Levo alisema kwamba Nandy nataka hela yangu msinisumbue. Lakini alikuwa anasema nasubiria message yenu ya pesa nione, mpaka sasa hivi sijaona. Kwa hiyo alikuwa nesi ashalipwa sasa hivi.
Baba Levo naye hajalipwa.
Alikuwa ni kipindi cha nyuma, lakini kama kipindi kile alipopiga show ile ya Mwanza ya da ile ya kufunga, Baba Levo alikuja akapost akasema kwamba Nandy nataka hela yangu, sijaona message mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nesi kwa nikajua labda ni ule utani wa Baba Levo nini, lakini yoga ndio hivyo, sometimes anakuwa anamaanisha.
Tanasha bwana ameposti picha zake hapa nzuri, amependeza kweli kweli. Alafu akaja kuweka ka emoji kama kadada fulani kanapepea.
Okay.
Nandy akaja akasema baby.
Baby baby.
Alafu akamtagi Tanasha Donna Oketch na kuweka emoji ya love. Tanasha kakausha.
Kavunga kama vile hajaiona.
Ndio atutoki.
Unatupia kiki sasa, hujui ni nini? Alafu unajua mara nyingi kama ni kweli, yani huwa wanajisikia vibaya sana.
Sasa.
Yaani huyo anayekuja comment anajisikia vibaya sana.
Sana.
Sasa anapokuja kujisikia vibaya,
Alafu Tanasha akaja akamjibu mtu wa chini yake Nandy.
Si ndo hapo? Na ukiangalia muda ambao kaposti na Tanasha na nani kuja comment, maana yake ni muda ule ule. Alafu wewe huwezi jua, huenda alipokuja comment pale akalimfuata DM au alimpigia simu. Tusi tunafikiria positive zaidi. Msije kuanza kutengeneza story hapa watu wakaanza kuhisi ni wana mabifu tena. Kwa sababu kipindi kile walipomuona Hamisa yuko na Tanasha wakasema kwamba Nandy kajikataa kwa sababu Nandy hapo tena na Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa alipokwenda kwa Tanasha, kama vile Nandy akaona kama mimi siwezi kuendelea kuwa na ushikaji na huyu mwanamke. Wana guess tu hivyo vitu, wanakuwa tengeneza manazaria yao wenyewe. Lakini huwezi jua hapo labda alicomment akampigia jamani, hizi wakapiga story hivyo akujibu kwenye comment ili kupunguza shobo. Unajua zile kwa watu. Mnakuwa mnahisi kwamba hawaelewani, kumbe walipigiana simu baada ya hapo, alimcheki WhatsApp, alimcheki DM, vitu kama vyote inawezekana. Sema tu sisi binadamu tuna mambo mengi sana.
Kwa nini asimjibu?
Sasa mjibu yani ndio wewe ndio wale wale, yani kuna kumjibu kwenye comment.
Yaani mimi najiuliza.
Anaweza asimjibu hapo, labda alipo comment akamcheki kwa sababu ana namba yake, wanawasiliana. Akamcheki moja kwa moja, akampigia hata simu, hata akamcheki WhatsApp, yoyote inawezekana.
Huyu hapa anasema kwamba umejipendekeza lakini hajakujibu.
Hiyo ndio inauma sasa. Yaani kama ni kweli hajakutafuta hata hapo hapo mtu unakutana na comment ya hivyo, unajipendekeza hata hajakujibu, alafu kiangalia kweli na maana mimi mbona wewe kamjibu, bora hata ingekuwa amengekausha hata kwa wote, lakini kuna mtu ambaye kamjibu, unasema ila kwa hiyo mimi manake yani kama vile nimejipendekeza kwake kweli, of course si ndio? Yani au Hawa wananichukuliaje huyu, unajua zile. Kwa hiyo unajikuta unajisikia vibaya sana, lakini mimi naamini wako sawa.
Huyu mwingine sasa kwamba yani ni karembo Katanasha, kwa sababu kwamba Queen of Kenya, kwa sababu kwamba na nini, lakini wewe hawa ni marafiki bwana, hebu acheni kuwagombanisha. Kwa sababu kwamba baby baby, kwa sababu kwamba mambo NANDY, kwa sababu kwamba she is my all time crush, please tell her. Huyu mwingine sasa kwamba my baby, alafu Tanasha akaja akasema my star.
My star.
Wengine anajibu.
Labda ni watu wake wa karibu kitambo sana huko, wamesoma wote nini shule ya msingi mpaka sekondari mpaka chuo huko mpaka wapi. Kwa hiyo ndio maana anawajibu. Wengine mkae kwa kutulia, kwa mtajibu watu na nyie, msio na wasiwasi.
Huyu anasema mke ya Diamond.
Mke ya Simba.
Huyu akaja akasema tulitoka huko kitambo.
Hatuna time tena huko, mnaongelea mambo ya Diamond. Diamond naye hana hata time na yaani Steve Diamond ni mtu ambaye yeye mwenyewe anasema kwamba nikikumbuka tu kuna wakati natamani ningewa kwenye mahusiano lakini nikikumbuka Diamond, hebu jifokasie kwenye tu kazi ndugu yangu, jipatie tu hela, jinunue tu lozi twingine. Kwa hana mpango na mapenzi tena.
Huyu anasema tema hayo mate brother. Yaani aliyesema kwamba mke wa Diamond huyo Mkenya anamwambia tema hayo mate, maana inaonekana ni machafu.
Okay. Machachu machungu.
Huyu mwingine anasema kwamba so beautiful, kwa sababu kwamba yani utopolo toka wampate mzungu wao. Huyu mwingine anasema kwamba queen of queen, kwa sababu kwamba toto mrembo sana. Huyu mwingine anasema kwamba kama upo single usiangalie status zangu. Jamani, kama upo single usiangalie status zangu. Kwa sababu kwamba beautiful Donna. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kama andika sijui Kifaransa, nilikuwa nadhania kuna Kiswahili. Kwa sababu kwamba our sister in law wifi.
Shemeji yetu. Okay. Sisi tunamuita shemeji, mimi sijamuita wifi. Ni shemeji yetu wewe.
Sasa kwamba Kenyan sweetheart. Wanasema kwamba tunawafundisha wadada kazi. Tunawafundisha wadada. Okay, wadada kumbe wanatafuta wa kuwafundisha sijui nini.
Okay.
Wamesema kwamba baby baby, haki na kupenda sana jinsi ulivyo. Umeingia sasa kwamba our Kenyan finest. Mwingine anasema kwamba Esh Diamond bado wajiuliza utaanzaje?
Diamond anajiuliza ataanzaje kwa Tanasha?
Bado najiuliza.
Bado anajiuliza mara mbili mbili, nitaanzaje kurudi kwa Tanasha? Au kufanyeje? Kamchukue tu mtoto, lakini sasa hivi Tanasha ameshapanda bei. Kama zamani alikuwa hata mahali yake ilikuwa hata ni milioni 1, basi sasa hivi hata milioni 7, kwa sababu uzuri umeongezeka, kiwango cha rami.
Sasa hivi Diamond akienda kwa Tanasha maana yake anaenda kwa star.
Kwa star mwenze, yani kama vile hawezi akasema kwamba mimi ndo nimemtengeneza huyu mwanamke, anaenda kama vile yani yeye amemkuta ni star tayari. Kwa hiyo akawa kutulia kabisa.